Maana kila nikipita namsikia Amosi ameweka wimbo wako, alafu baada ya hapo wanawahubiri watu wengine wanaokoka. Sasa leo atakuwa amefurahi sana, maana amekuona live. Haleluya! Basi ni heshima yangu nimwite kwetu mtumishi wa Mungu Nicodemus Mwahangila ili aje tuletee ujumbe wa neno la Mungu jioni ya leo. Makofi mengi kwa Bwana Yesu wakati mtumishi wa Mungu anakuja hapa. Haleluya! Karibu.
Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Hebu piga makofi mpaka mbinguni wasikie. Ongeza vigelegele kwa Yesu aliye hai. Salimia jirani yako, mwambie habari ya jioni my friend. Pe mkono, mwambie habari ya jioni my friend. Mwambie tarajia muujiza wako ndani ya siku 5 hizi. Mwambie tumebakisha miezi 5 kumaliza mwaka. Mwambie ndani ya miezi hii kuna jambo Yesu analifanya. Pigie Bwana Yesu makofi mengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki mtumishi wa Bwana na mwangalizi wetu, mchungaji wetu mwenyeji. Mimi napenda kumwita askofu, naona askofu upo unakuja taratibu. Barikiwe sana baba Reverend Kanemba, Mungu akubariki mno, pamoja na baraza lote na wachungaji wote, wasaidizi na washirika na kanisa. Aliponiambia nikasema, napopata taarifa ya mkubwa ya mdogo inatakiwa inyamaze. Na nikaambia wiki hii nilikuwa na huduma pale Tukuyu, lakini wacha hawa kwa sababu ni wadogo, tunasikiza mkubwa anasemaje. Bwana asifiwe. Kama alivyosema, naitwa mchungaji Nikodem Mwahangila wa kanisa la TAG. Ukifika pale mjini airport ya zamani, niko hapo hapo mjini. Tunaamini siku moja unaweza ukatembelea Mbeya. Ukifika Mbeya, uliza kanisa la Tanzania Assemblies of God kwa mchungaji Nikodem Mwahangila. Mahali popote ukiuliza tu, hata ungekuwa mbali kiasi gani wanakuleta. Ukikutana na vibajaji kama hivi, waambie naenda kwa Kamanda Bolodoza Katapila Tinga Tinga Osama aliyejitoa muhanga kwa ajili ya Injili. Ukikaona ni kafupi kembamba kadogodogo, ila ni ngoma nzito. Pigia Bwana makofi mengi. Jamani, Bwana sifiwe. Na nilikuwa nahubiri pale Katavi, tumemaliza Jumapili, na usiku huo nikawa ninaondoka, nikawasha gari ya kurudi Mbeya. Saa 9 tukawa tumeingia Mbeya. Kwa hiyo nikapumzika, nikashukuru hata mwangalizi anaposema utaanza safari Jumatano, nikafurahi, nikasema nimeongezewa siku ya pili ya kupumzika. Haleluya. Lakini mke wangu pamoja na kanisa wametuma salamu nyingi sana. Amen. Jamani, amen. Hebu mtikise tena jirani yako, mwambie hii ni wiki yako my friend. Mwambie unaporudi nyumbani uje na jirani yako. Mwambie hata kama una ndugu yuko mbali mpigie simu. Maana yasiyowezekana yanakwenda kuwezekana wiki hii. Yaliyoshindikana Muhimbili Ocean Road hapa yanawezekana. Waliosema tuone wanakwenda kuona wao. Mungu akubariki binti. Nimefurahi kukuona. Ni wewe mwenyewe. Nimefurahi kumuona. Wana walikuwa wanaabudu wote na Christopher pale Sinza. Nimewahi kuhubiri Sinza, alivyo hivyo hivyo amewahi kunikatia tiketi ya ndege. Akamwambia mchungaji Mwahangila anapokuja nalipa mimi tiketi ya ndege. Sasa unapoimba kwaya hapa nikawa nashangaa, mbona amenawiri nawiri sana, amebadilika. Nikasema Magomeni kuna kitu cha maana. Mungu akubariki mpaka ushangae. Pigie makofi sana.
Ni chombo sana huyu naye. Mtumishi Ayubu alijaribiwa, mali na watoto vyote vilikufa, ndugu na jamaa walimutenga, lakini Ayubu alikung'ang'ania. Mtumishi Ayubu alijaribiwa, mali na watoto vyote vilikufa, ndugu na jamaa walimutenga, lakini Ayubu alikung'ang'ania, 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 hakukuacha. Ndipo wewe Mungu ukambariki, ukampa mali nyingi, ukampa watoto wengi. Leo nakuomba mkumbuke huyu, leo nakuomba mtazame huyu, amelia muda mrefu, amelia muda mrefu, sasa yatosha, sasa yatosha, tosha Bwana, tosha Bwana, tosha Bwana, tosha Bwana, inatosha, taabu hizi, sasa basi, mateso haya, inatosha, taabu hizi, sasa basi, kudharaulika inatosha, tabu hizi, kusimangwa inatosha, tabu hizi. Sasa basi, kuchekwa chekwa inatosha, tabu hizi. Pigie Bwana Yesu makofi unapoketi. Leo tunasalimiana, amen. Naomba track namba 10. Hebu usikilize wimbo, albamu mpya hii, na siku ya kesho utakuwa unazipata DVD kwa bei ya jumla shilingi 3,000. Wimbo huyu mwanamke nilikutana naye ameibiwa mume na kahaba, na kahaba alitaka watoto wake. Yamkini wiki hii nitamsema, nitashuhudia. Naomba my friend, twende.
Ninaona mtu anarejeshewa heshima. Wakati namuuliza Mungu, ninakwenda Magomeni, akaniambia kuna mtu ninataka arejeshewe heshima yake. Utukufu na heshima, come on, vyote ni vyako wewe. Inua mikono yako juu. Wastahili, wastahili. Imba utukufu, come on. Utukufu na heshima. Thank you, God. Vyote ni vyako wewe. Say wastahili, wastahili. We Bwana, wastahili. Say uliacha enzi yako na mamlaka yako mbinguni, ukashuka
Ukashuka
oh, rindarababosaka wastahili, say wastahili, imba wastahili, wewe Bwana, rindarababosaka, haleluya, unaweza, unaweza, unaweza. Rikarabababa, unapangusa machozi ya yule rindarababosaka, naweza, unaweza. Say wabariki, wabariki maisha ya watoto wako Bwana. Angalia hawa wamelia, wametoa machozi yao kupitia kongamano hili. Unapangusa machozi yao, unapangusa vilio vyao. Yes, inua mikono yako, say wastahili, oh, wewe Bwana, hey, oh, wastahili, oh, wastahili. Bwana Yesu, ninakutukuza tunapoianza siku ya leo. Kuna mtu mmoja ameniambia ameiona dunia ni chungu, lakini umepanga kumfurahisha ndani ya miezi 5 iliyobaki, hata kama mambo yake hayakuenda, lakini hii miezi iliyobaki unakwenda kufanya jambo jipya kwake. Ndani ya hizi siku 5 umeongea na mtumishi wako ambaye ni mwakilishi wa hii madhabahu, anasimama badala yako, Reverend Kanemba, ya kwamba andaa kongamano, weka mpango mkakati wa hii miezi. Kuna mtu mmoja nina haja naye, ulipoongea naye Bwana Madhabahu mbili zinavyoshindana. Hii ni hela yangu eti ni ya kwangu. Mungu akubariki uliyetoa sadaka yako hii. Madhabahu mbili, nipe dakika chache alafu nikuombee, lakini tutakuwa na muda mwingi sana kwanza kesho wa maombi na maombezi. Amen. Ninamshukuru Mungu aliyenipa fursa kusimama kwenye hii madhabahu. Nimekuwa ninahubiri tu tangu tumeanza Pasaka. Nilikuwa pale Mwenge kwa mzee wetu Muhini, nikatoka nimeenda Kiwalani TAG. Tangu miezi hiyo mpaka leo ninahubiri tu ndani ya Tanzania na nje ya nchi yangu ya Tanzania. Lakini Yesu amenipa sauti ya plastiki, haijui kukwama. Lakini pia mimi ni mpiganaji katika ulimwengu wa roho. Amen. Mgeukie jirani yako mwambie madhabahu mbili zinavyoshindana. Amen. Kuna madhabahu inakutamkia vitu. Kuna madhabahu inakutamkia vitu. Duniani tuna madhabahu nyingi, lakini tuna madhabahu kuu mbili. Madhabahu ya kimungu na ya kishetani. Kwa hiyo adui yako anatumainia madhabahu ya kishetani. Anapopanga vita na wewe, lazima akafanye jambo kwa madhabahu ya kishetani. Jamani, Bwana asifiwe. Kuna mtu unahitaji aidha baraka au uponyaji au majibu, lakini kuna madhabahu ya adui inasema huyu hawezi kubarikiwa, huyu hatabarikiwa, huyu hatakiwi ajenge, huyu hatakiwi aolewe. Madhabahu ya adui inasema huyu hatakiwi apate kazi. Unapenda niseme? Huyu hatakiwi afaulu masomo yake. Hiyo ni madhabahu ya adui. Lakini ndani ya siku 5, haleluya jamani, haleluya, tunahitaji madhabahu mbili zishindane. Amen. Madhabahu ya adui yako inasema huyu atakufa, huyu lazima afilisike, huyu lazima ndoa yake iharibike, huyu lazima asijenge. Tunataka madhabahu ya Mungu ibadilishe. Haleluya. Iseme huyu lazima ajenge. Madhabahu ya shetani inasema huyu ajenge. Madhabahu ya kimungu inasema anajenga. Madhabahu ya adui inasema huyu anakufa. Madhabahu ya kimungu inasema hafi. Haleluya. Madhabahu ya shetani inasema huyu lazima akafanyiwe operation, lazima aende India. Come on, glory. Lakini madhabahu hii inasema huyu hakuna kansa. Hebu tamka neno hili, sema adui yangu kufa badala yangu. Ongea tena, sema adui yangu kufa badala yangu. Mimi ni mpiganaji, sina maombi ya kumwombea adui aishi siku nyingi. Haleluya. Sina maombi ya kumwombea adui. Biblia inasema adui wa kwanza ni shetani. Kwa unapomwombea adui aishi siku nyingi, maana unamwombea shetani. Unamwambia Mungu mbariki shetani aendelee kunitesa. Mungu naomba mpe afya njema shetani. Hebu sema adui yangu kufa badala yangu. Mwangalie jirani yako usoni, mwambie hata kama adui yako ni mama yako, jiandae msiba. Mwambie hata kama adui ni baba yako, ni shangazi yako, ni mjomba wako, ni nani yako, ni jirani yako, ni nani, jiandae msiba. Amen. Wapigwe wasipigwe, wapigwe wasipigwe. Piga makofi, makofi.
Yamkini haijatimilika. Yesu anasema nikwambie neno la kinabii, ndani ya miezi 5 iliyobaki mipango yako inakwenda kupangika, malengo yako yanakwenda kutimia, ndoto zako zinakwenda kutimia, yale uliyoyaomba unayapokea. Haijalishi adui anasemaje, lakini madhabahu ya kimungu inasema wiki hii adui yako anakufa badala yako. Haijalishi madaktari wamesema nini, hata kama wamesema huwezi ukapona, Yesu anasema unapona. Hata kama ni HIV, cancer, kisukari, unapona. Asante Yesu, amen. Asante Yesu, amen. Asante Yesu, amen. Hallelujah. Fungua kitabu chako cha Isaya ile sura ya 49 mstari wa 26. Madhabahu ya Mungu lazima ikushindie. Hata kama madhabahu ya ukoo wenu inasema kwenye ukoo wa hawa ni maskini, madhabahu ya Mungu inaenda kusema huyu ni tajiri. Biblia inasema na hao wakuoneao nitawalisha nyama yao wenyewe. Kwa neno hilo tu kwanza, piga makofi. Kuna kampeni ya kuwaleta watu kwa Yesu. Mungu akubariki mtumishi wa Bwana, baba mwangalizi, mchungaji Kanema, kwa haya maono Mungu aliyokupa ya kuhubiri Injili na kuwachomoa watu kwenye madhabahu inayowanenea mabaya, waletwe kwenye madhabahu hii inayonena baraka. Kuna watu huko nje wanasema madhabahu inasema lazima wafe. Hii madhabahu tunataka iseme hawa hawafi. Lakini ninapotaka tuwaendee wale, ninataka nikufundishe kitu kimoja. Kanuni ya kila madhabahu, iwe ya kimungu au ya kishetani, ili iseme inataka sadaka. Sikiliza my friend, inataka. Mimi ukija pale Mbeya kwenye section yangu, section ya Rwanda, nilimwambia Mungu mwangalizi, sitaki mchungaji anizidi fungu la 10. Section nzima ninatoa, na Yesu amenibariki my friend. Ninawaambiaga washirika, nina hela mpaka natamani kujiteka, sina bunduki tu. Lakini pia ninawaambiaga wachungaji, kwa utaratibu wetu wa kanisa la TAG, tuna mwangalizi, tuna askofu wa jimbo, tuna askofu mkuu. Mimi mchungaji wangu ni huyu mwangalizi wa sehemu. Kwa hiyo huyu ndio mchungaji wangu, mwakilishi wa Mungu kwangu. Mimi inatakiwa ninapotaka kubarikiwa ni lazima nijiambatanishe na huyu mwangalizi. Ondoa mafungu ya kumi, michango, sadaka zingine, lakini mimi kama mimi binafsi, mimi mchungaji, ili nibarikiwe lazima nitafute neno ubarikiwe kwa mwangalizi wangu. Kwa hiyo huwa nina kanuni ya kutumika na mwangalizi. Juzi jana, ni jana Jumatatu alikuwa ananiambia, Mwahangila hujarudi? Nimerudi baba. Yeah, njoo ofisini hapa bwana. Njoo. Nikaenda. Anasema si unajua safari ya Arusha? Vipi utaenda na gari lako? Nikasema ila Nissan inakunywa mafuta, ila nitaenda nayo maana Mungu wangu ana hela. Kwa hiyo unapakia watu wangapi? Mimi nikasema baba, utapanda kwenye gari yangu na ukifika pale lazima nikupe hela pa kulala, ulale pazuri, lakini pia unakula kuku taratibu njiani unapoenda. Akasema Mungu akubariki. Mimi naondoka na lile neno ubarikiwe. Amen. Maana aliyeongea ni mwakilishi wa Mungu. Anaponiambia barikiwe, mimi naondoka nasema Mungu amesema nibarikiwe.
Somo la madhabahu nitakueleza pia namna ya kutumika na madhabahu, madhabahu mbili zinavyoshindana. Kama madhabahu ya adui yako inasema huyu lazima afe, madhabahu ya Mungu nayo iwe inasema haleluya. Jamani, haleluya. Na baada ya kongamano hii ninatamani kwa maono ya mchungaji uwe wa kwanza kutoa sadaka yako ya injili, tena nzuri. Hii sadaka iwe inapiga kelele. Kama kule kwa adui kunasema huyu maisha yake level yake ni hii. Unapoingia kwenye maombi, Mungu anaangalia madhabahu hii ambayo wewe unatumika nayo, anakuta imebeba sadaka yako. Madhabahu hii inaanza kupiga kelele, inasema huyu hatakiwi afe, maana nimepokea sadaka. Unapenda niseme? Madhabahu ya mizimu ya ukoo wenu inasema kwenye ukoo wao level ya maisha yao ni hii. Haitakiwi watoto wasome, haitakiwi wawe matajiri hawa. Walivyoishi babu zao ndivyo aliishi baba yake, alivyoishi baba ndio wanaishi watoto. Inapopiga kelele ile madhabahu ya ukoo wenu, wewe uko kwenye madhabahu ya Magomeni TAG, lazima nayo ipige kelele. Hale hale haleluya! Hii madhabahu yenyewe inasema, wewe madhabahu unasemaje? Haumjui huyu kwamba ni mtoto wa Mungu hapa TAG Magomeni na ametoa sadaka zake. Sasa nataka niwaambie huyu atakuwa wa tofauti hata na waliotoka tumbo moja naye. Kama kwenye ukoo wao maisha yao walikuwa ni level fulani, huyu ni tofauti. Hebu mwambie jirani yako, hakikisha madhabahu yako inasema, inapiga kelele. Bwana sifiwe. Kabla hatujawaendea wale nje, kwanza wewe mwambie Mungu, ninakupa sadaka kwenye madhabahu inayokwenda kuvuna roho za watu huko, na chochote ambacho madhabahu ya adui itakuwa inapiga kelele, hii sadaka ninayotoa iwe inapiga kelele. Lakini pia jifunze kutumika na mchungaji wako. Amebeba baraka zako huyu baba. Amen. Unapotoa sadaka unatumika naye, unafanya vitu vya maana kwake. Anaposema ubarikiwe, ndio mwakilishi wa madhabahu. Kama kuna madhabahu itakunenea vingine, madhabahu hii lazima mwakilishi anaposema huyu, Mungu mbariki kwa sadaka yake hii, Mungu mbariki kwa hivi alivyofanya, maisha yako yatabadilika. Wiki hii nitakushuhudia. Nimezaliwa kwenye familia ya kichawi. Baba yangu mzee Mwangila alikuwa ni katekista wa parokia Mbeya mjini, lakini mwanga wa wanga, na babu yangu alikuwa ni chifu, na tumetoka kwenye familia ya kimasikini mno. Ninakufundisha vitu ambavyo vimenitoa mimi mahali. Pigie Bwana makofi. Na hao wanaokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe, nao watalewa kwa kuinywa damu yao wenyewe kama kwa mvinyo mpya. Na wote wenye mwili watajua ya kuwa mimi Bwana ni Mwokozi wako na mkombozi wako, ni mwenye enzi ya Yakobo. Bwana Yesu, libariki neno lako katika jina la Yesu, sema amen. Mahali pengi ninapohubiri, hususan nikiwa Dar es Salaam, ninawaambia watu ninahubiri injili original ambayo haijachakachuliwa, injili iliyoenda shule. Ninawaambia watu nahubiriwa injili na msomi wa Biblia, maana nyakati hizi kumeinuka watu wanaojiita mitume, manabii na wengine hata magomeni wamo, yamkini na wewe umewahi kwenda. Hao ni waganga wa kienyeji, na niliwatandika. Nilikuwa nahubiri pale Mazizini na redio hapo ilikuwa hewani siku 3. Niliwaambia nawafuta kazi wote, mukawinde Kwale na Simulizi Polini.
Na vitu, sio Yesu tunayemhubiri. Wanamwambatanisha na maji, vitambaa, leso, sabuni, chumvi. Pumbafu hawa, hayana akili, ni waganga wa kienyeji.
Unapenda niseme? Yesu ambaye ninamhubiri, yeye hataki kiambatanishi,
anajitosheleza. Yeye ni maji yaliyo hai, yeye ni chumvi, yeye ni mafuta. Usidanganywe na hawa, ni wapiga hela. Nilikuwa nahubiri Nairobi, Kenya, tulipangana wahubiri wawili, hii mikutano ya kusema mkutano wa siku 8 wahubiri wawili. Akaanza mtume, mimi nilikuwa mhubiri wa pili, na nikafika siku ya pili, kabla siku mbili hajamaliza, nikakuta siku hiyo amekusanya mifagio ya 200 200 wanaofagilia wamama nyumbani. Alipoingia madhabahuni akasema, glory to God, leo unakwenda kuchukua upako wa mtume na nabii. Utachukua mfagio wa mtume na nabii kwa shilingi 10,000 10,000, glory. Nenda nao nyumbani kwako kasema, nafagia laana, nafagia mikosi, nafagia magonjwa, nafagia magonjwa. Pumba. Sheta.
Anahubiri, hasira ya Bwana ikanipanda. Nikatamani ninyang'anye maiki.
Haleluya.
Haleluya. Nikasimama, lakini nikasema protocol inazingatiwa kwa sababu mimi ni mgeni. Nikarudi kulala hotelini. Siku ya pili nikaibuka, nikakuta amekuja na funguo za kufungulia makufuri, amebeba funguo.
Akasimama anasema, glory to God, mtume na nabii leo amekuja na upako wa funguo. Chukua funguo ya mtume na nabii kwa shilingi 10,000 10,000, nenda nyumbani kwako kaishike, akasema nafunga laana, nafunga magonjwa, nafunga nafungulia utajiri, nafungulia.
Watu walikanyagana, noti zilijaa. Nikatamani nimkunje. Unapenda niseme? Ilipofika zamu yangu, nikawaambia watu wa Nairobi, ninaitwa Mchungaji Nikodem Mwahangila, nimetoka TZ, nimemleta Yesu original ambaye hataki kisaidizi, hataki maji, hataki chumvi, hataki mifagio, hataki funguo. Yeye peke yake anajitosheleza.
Nikaambiwa wote mliopigwa hela leteni mifagio yenu hapa na funguo nizichome. Watu wakaleta tena. Nikamwambia mchungaji mwenyeji, angalia jinsi watu walivyopigwa hela, angalia hasara hizi.
Wale ni wapiga hela, jihadhari nao.
Ninapohubiri Injili, ninamhubiri Yesu original. Isaya, kwanza jina lake tu lina maana wokovu au ukombozi unatoka kwa Bwana, sio kwenye maji, sio kwenye mafuta, sio kwenye vitambaa, unatoka kwa Bwana. Mwambie ukombozi wako unatoka kwa Bwana.
Madhabahu ya shetani inasema huyo lazima nyama yake iliwe. Isaya anasema na hawa kuoneao wataila nyama yao wenyewe.
Wewe ambaye madhabahu inasema Bwana asifiwe,
na hao wanaokuonea
waliosema tuone, anajisikia sana, tuone kama atafanikiwa. Hebu fanya namna sema tripu hii wataona wao, watajuta kunifahamu. Piga makofi mpaka mbinguni wasikie. Tikisa mkono, sema ye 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 ye.
Piga kelele, sema fire. Na hao,
Haleluya.
Haijalishi ni majirani, haijalishi ni ndugu zako, haijalishi ni marafiki,
Haleluya.
Haijalishi ni kina nani, lakini ni mradi wanakuonea. Haijalishi ni maeneo ambayo unafanyia kazi.
Glory. Come on, come on.
Haleluya! Haijalishi ni maeneo unafanya biashara, haijalishi ni maeneo uliooa au ulioolewa, kuna watu wanakuonea, kuna watu wanakunyima raha, kuna watu wanakunyima usingizi, wataila nyama yao wenyewe. Hey! Yesu akupe kicheko, akupe tabasamu. Mwambie jirani yako, pokea. Unapenda niseme? Anasema nao watalewa kwa damu yao, ili wapate kujua kwamba mimi Mungu wako ni kamanda. Fungua kitabu cha Yeremia, kitabu cha Yeremia 17 mstari wa 17 mpaka wa 18. Biblia inasema usiwe sababu ya hofu kuu kwangu mimi, wewe ndiwe uliye kimbilio langu siku ya uovu. 18, na waaibike watu wanaoniuzi, lakini nisiaibike mimi. Hebu sema, nisiaibike mimi, waaibike wao. Anasema na waone hofu kuu, lakini mimi nisione hofu kuu. Ulete juu yao siku ya uovu, waangamize maangamizo maradufu. Nitakuwa nakupa vifungu vya kuvisimamia kwenye maombi ya vita. Nimekwambia nimezaliwa kwenye familia ya kichawi. Nakumbuka tukiwa kwenye msiba wa baba yangu, nitakwambia kesho nitakuwa na muda mzuri, ambaye nilimpa siku 30 za kuishi duniani asilifurahie jua. Maana Biblia inasema simwache mchawi akaishi, hata kama alikuwa ni baba aliyenizaa. Bwana asifiwe. Nitakwambia alikufeje. Tukiwa msibani, tukiwa na babu aliyemzaa baba ambaye ni chifu kiongozi, na anapotembea wanamshikilia kama Mungu, kama Mungu. Madhabahu mbili zinavyoshindana. Tukiwa tumekaa wiki moja, na wakati huo mama ameshafukuzwa kwa ajili ya ulokole, nikamwendea babu, nikamwambia babu, wewe ni chifu, unapenda nikwambia? Nikamwambia naomba unikusanyie wanaukoo kabla hawajaondoka msibani, nina maneno. Madhabahu mbili. Babu akaniambia una maneno gani? Nikamwambia utayasikia pale pale, wewe ninaomba unikusanyie. Nigonge nisigonge? Nagonga msumari wa inchi 12, mwambie jirani yako hii ni tobo tobo. Akawaita wakaja, wamekaa kama hivi mlivyokaa. Akawaambia niko ana maneno tumsikie. Akasema haya, inuka, sema. Nikasimama nikamwambia babu, nilikuwa nauliza mbele ya wanaukoo, huyu mwanamke aliyekuwa anaishi na mzee Mwahangila kwenye hizi nyumba, kama kuna tofali au dirisha ameongeza, maana ninataka nimrudishie mwenye nyumba, anatakiwa arudi hapa kesho. Na wakati ninaelewa babu anamkubali bi mdogo aliolewa na baba baada ya mama kufukuzwa kwa ajili ya ulokole. Wakati huo akina Kristo sijua na miaka mitatu miwili na kadogo ketu kamwisho. Nilipoongea vile babu akasema, we mtoto, haumfahamu huyu mwanamke kama ni mke wa baba yako, na ufahamu hao watoto aliyezaa nao wawili? Nikamwambia babu, baba hajawahi kuniambia ya kwamba amewahi kuzaa. Na wale watoto sio kwamba siwafahamu, nawafahamu, ila ni jeuri tu ya kimungu. Unapenda niseme? Kwa nikamwambia sijawahi pewa taarifa, ndio naipata kwako leo. Mwambie yako, pokea ubabe wa kimungu katika jina la Yesu aliye hai. Mwambie adui yako akaisome namba katika jina la Yesu aliye hai. Mwambie aliyepanga ufe anakufa yeye ndani ya hii miezi 5. Mwambie aliyepanga wa ufilisike Tuone, inua kidole juu namna hii, sema wataona wao, sema hello hello. Shida. Unapenda niseme? Babu akaniambia wafahamu, nikasema siwafahamu. Akatema mate chini, akasimama akasema, kama mimi ni chifu wa ukoo huu, kama mimi ni chifu, ninatema mate chini. Hayo maneno unayoongea kwa mila za Kisafwa, ugalegale kwenye mavumbi uombe msamaha. Usipoomba msamaha, mimi kama chifu ninaongea na mizimu huko chini ya kina Mwahangila, ya kina Ndongo, ikufanye vya kukufanya. Usipogaragara huwezi ukaongea maneno ya kutuzalilisha. Unapenda niseme? Nikakumbuka Isaya anasema, na wao wakuoneao, haleluya, wataila nyama yao wenyewe. Na nikasema, Bwana Yesu, hapa ni madhabahu mbili zinashindana, madhabahu ya kimungu ya mlokole na madhabahu ya kishetani ya mzee John Mwahangila. Sasa hapa tuone Yesu, ngoma iko kwenye 18, mwanangu, tuone nani mshindi hapa. Nikasema hii ngoma iko kwenye 18, iko kwenye 18. Sasa hapa ni madhabahu. Shangazi akaja, maana babu alizaa watoto wawili, shangazi na babu. Akaja anasema, we Niko, haujui babu yako kwamba ni chifu? Hebu anguka chini, garagara kwenye mavumbi, wewe omba msamaha. Nikasema, shangazi, toka hapa, toka hapa, nenda kwenu. Hasira ya Bwana imenipanda. Unapenda niseme? Tikise jirani yako, mwambie habari ya jioni my friend. Mwambie usicheze na mlokole wa TAG Magomeni. Mwambie kachezee wanadini huko nje. Mwambie wakachezewe walokole wa kwa mitume na manabii. Sio anayetumainia hii madhabahu ya Magomeni TAG. Sio yule atakayetoa sadaka yake hapa kwa ajili ya Injili. Haleluya! Tunataka kuivuna Dar es Salaam. Unapenda niseme? Shangazi akaondoka, babu akatema mate chini po. Akasema, na naongea na mizimu ya kina Mwahangila ya kina Ndongo ikufanye vya kukufanya. Si una jeuri umesimama hapo, garagara pale. Na mimi nimeganda nikasema, hii ngoma Yesu iko kwenye 18. Hagaligali mtu hapa, acheki picha hiyo live bila chenga. Unapenda niseme? Wangapi wanapenda kuwa wababe katika ulimwengu wa roho? Katika jina la Yesu aliye hai, hii madhabahu itakufanya ubabe. Madhabahu hii inakwenda kufanya kuwa mtu usiye wa kawaida. Haleluya. Babu akatema mate po, akaanza anaongea na mizimu. Mizimu yote huko chini, mnapokula nyama tulizowachinjia kuku, mnakunywa pombe, munisikilize, mimi ni Chifu Mwahangila. Kuna katoto tumezaa wenyewe kwenye ukoo huu, kametudharau leo hapa, na nimesema kagalegale bado kamesimama, kasipo garagara, ninawaomba mukafanye vya kukafanya. Unapenda niseme? Alipomaliza, come on, thank you God, thank you Jesus, amen. Nikamuuliza, babu, umemaliza? Akanijibu, nimemaliza. Unasemaje? Nikasema, nina maongezi mazuri tu. Hapa ni zamu kwa zamu. Akasema, zamu zamu gani? Amen. Tile jirani yako mwambie, my friend, how are you? Mwambie, how do you feel? Hey. Kuna watu wanapokea ubabe.
Now. Jigonge kifua, sema hafi mtu hapa. Sema nife niende wapi? Maana ukifa leo mbinguni hakuna kazi, wanakufungia store, wanasema subiri unyakuo. Sasa ufe uende wapi? Hebu sema nife niende wapi? Amen. Nikamwambia babu, ni zamu zako, jifunze kutoa sadaka ya injili. Baba, kuna kitu Mungu ananiambia, kuna watu wanatakiwa watoe sadaka kupeleka injili maono Mungu aliyokupa. Mimi ninataka nitawaombea watu hao. Mna maono ya kuhubiri injili huko, yanataka hela huko, si ndio baba? Huko yanataka hela, mitaa ivamiwe, na lazima nikuombee. Amen. Kwa sababu Mungu anampa maono kuhani. Wewe ndio wa kunyanyua mikono ya kuhani isichoke. Wale wazee walimwambia Musa, tumegundua mikono yako ikiwa juu tunashinda vita, lakini ukichoka tunapigwa kisawasawa. Wakamwambia Musa, tutahakikisha mikono yako haishuki, inakuwa juu. Kwa uwezo wetu, kwa mali zetu, hata kama unauza nyanya kwa uwezo wako, hakikisha mikono ya kuhani iko juu. Yaani maono yake Mungu anayompa yote yanaenda, na sadaka yako iwepo hiyo, inapiga kelele. Na kuhani ananiambia mna kampeni ya hii miezi 6 kuvuna, na ndio imeanza wiki hii, mimi nimeanzisha. Ninataka nikuombee. Amen. Jamani, amen. Jamani, amen. Ili injili ikahubiriwe, kuna kitu Mungu ananiambia hapa baba. Mimi nitaomba utaniandalia bahasha watu wapewe kwa ajili ya injili mlioipanga huko. Mimi nitakuombea. Mimi sio mtume na nabii ya kwamba utaleta bahasha, labda Mwahangila anatafuta bahasha, hizo zinaenda mitaani huko. Mimi nimekuja nikuombee. Timiliza maono ya kuhani mchungaji wako. Dar es Salaam ivunwe na sadaka yako utakayoitoa kwa ajili ya miezi 6 ya injili. We mwambie jirani yako, we mwambie wataisoma namba. Sema Allah. Baba, niandaliwe bahasha. Nitaomba na watu Jumapili maombi ya hasira. Kuna watu wamepangiwa wafe. Come on glory. Nina hasira.